Tunazungumza utendaji wa watu mbalimbali kanisani. Tunazungumza utendaji wa watu mbalimbali kanisani kulingana na karama zao na namna walivyoitwa kutumika. Narudia, yaani tunapozungumza utawala wa kanisa hatuzungumzi utawala sema we nimesema kaa chini. Tunazungumza utendaji wa watu mbalimbali kanisani na namna walivyotumia au wanavyopaswa kutumia karama zao. Mfano, Mtume Paulo, Yakobo, Petro, hawa wanatajwa sana kwamba hawa wanawataja sana watu wanaoitwa wazee na maaskofu. Kwa hapo ndio tumeingia kwenye utawala wa kanisa. Ukisoma nyaraka nyingi za Mtume Paulo kwa wakati wako, ukisoma nyaraka kadhaa za Petro na mara moja kwa Yakobo, anataja cheo cha wazee. Anataja cheo cha wazee. Kwa hiyo maana yake hao waliotajwa hapo, hao ni mamlaka za kanisa, ni viongozi wa kanisa. Na sasa katika kutaja utawala wa kanisa, naomba nikupeleke katika historia. Tuanze kwenye historia, alafu tutakuja tumalizie tukilinganisha na kanisa la Waadventista wa Sabato. Kumbuka somo letu linasema ni kanisa na shughuli zake katika historia. Katika historia, usidhani kwamba vyeo tulivyo navyo ndivyo vilivyokuwemo kanisani tangu mwanzo. Na ndio sababu wanapobadilisha wakaleta idara nyingine, wasioelewa wanapiga kelele. Ni kwa sababu hawajui mamlaka ya kanisa imetoka wapi tangu awali. Sasa leo unisikilize kwa makini, angalau kwa ufupi. Cheo cha kwanza kabisa cha kanisa tunachokiona ni kuhani mkuu. Cheo cha kwanza kabisa kwenye Agano la Kale na Agano Jipya ni kuhani mkuu. Lakini kama unaandika, weka na wazee, kuhani mkuu na wazee. Utasoma sasa kwa sababu ya muda, kwa wakati wako, Mathayo 26 mstari wa 47. Mathayo 26 mstari wa 47. Kuhani mkuu alikuwa ndiye rais wa makuhani wote wa hekalu. Wakati wa Yesu alikuwa ndiye mwenyekiti wa baraza la Kiyahudi lililojulikana kama Sanhedrin. Ndiye ambaye kila mtu alimheshimu hata kama alikosea. Kuhani mkuu alikuwa na mamlaka kubwa na heshima kubwa kwa namna yake. Leo hii hebu jiulize, kuhani mkuu anaweza kuwa nani katika ngazi ya kanisa mahalia? Leo hii hebu jiulize, kuhani mkuu anaweza kuwa nani katika ngazi ya conference? Leo hii jiulize sasa, kwa sababu najaribu kupeleka kwenye enzi zile za kanisa na kuleta pia kwenye enzi zetu. Kuhani mkuu anaweza kuwa nani katika ngazi ya union? Kuhani mkuu anaweza kuwa nani leo katika ngazi ya ulimwengu? Maana kipindi hicho ilikuwa ni kanisa liko hapo, kuhani mkuu peke yake ndio yuko hapo. Wazee walikuwa ni viongozi wakuu wa kabila. Sikiliza. Wazee walikuwa ni viongozi wakuu wa kila kabila katika Israeli. Ukisoma Hesabu 11 mstari wa 16 na wa 25. Kwa hiyo kulikuwa kuna mzee wa wazee walioongoza kabila la Benjamin, kuna wazee walioongoza kabila la Dani, kuna wazee walioongoza Efraim, kuna wazee walioongoza kabila la Reubeni. Hapo ndipo tunapata wazo la wazee. Lakini wazo ni kwamba ukisoma Biblia yote, ukasoma vitabu vyote vya historia, sikiliza kitu hiki, najua wewe unakielewa sana, lakini sikiliza, unaweza usikielewe sana kiasi hicho, lakini najua unaamini unakielewa. Ukisoma Biblia haijulikani wala haionyeshi wala vitabu vya historia havionyeshi ni lini wazee waliingizwa katika utaratibu wa uongozi wa kanisa la Kikristo. Sio kama ninachosema nimeeleweka sawa sawa. Yaani wakikuuliza hivi, mzee wa kwanza kuchaguliwa katika kanisa la Kikristo ni nani? Watu wengi watajibu ni Yakobo, kwa sababu walimuona ndiye akiwa mwenyekiti wa baraza la mitume la kwanza.
Lakini hakuitwa kwa jina la mzee, ila tu inakuja kuibuka mahali ambapo
Hatujui, inakuja kuibuka ilivyokuwa kwa Israeli. Sasa wanaingizwa katika utendaji wa kanisa la Kikristo. Kwa hiyo hatuna katika historia ni lini wazee waliingizwa katika utendaji wa kanisa. Kwa hiyo wale waliokuwa wanapinga idara ya wakina mama, idara ya wana wa kike, ninadhani wangekuwa na uelewa, wangeanza kwa kupinga wazee wasiwepo kanisani, maana hatujui ilianzaanzaje, ila tu kinachojulikana ni kwamba ilishtuliwa tu mitume wanaanza kuandika kwamba wazee walioko kwenu, wazee watawalao vema waheshimiwe. Ilianzaanzaje? Haijulikani. Tofauti na mashemasi, maana mashemasi ilianza roho mitume wakajadili na tuchague watu 7 miongoni mwenu, hao watakuwa watumishi wa kanisa. Na hivyo historia ya mashemasi wameanzaje kwenye kanisa la Kristo tunayo kwenye maandiko, lakini historia ya wazee wameingiaje kwenye utendaji wa kanisa hatuna, ila tu tunayo kwamba Petro anasema, Petro akawaita wazee, Petro anasema mimi mzee mwenzi wenu, ninyi mliongoze kanisa la Bwana vizuri. Paulo akaenda Efeso akawaita wazee. Yaani tunaona tu wanaingia juu juu, hatuoni chanzo chao kama tunavyoona kwa mashemasi, kama tunavyoona kwa wengine. Unaona? Na kama kuna mtu amewahi kupata historia ya wazee kwamba wameingia ingiaje kwenye utendaji wa kanisa la Kikristo, basi atanisaidia. Lakini wataalamu wengi wa Biblia hawajawahi kupata kitu kama hicho. Lakini wazee tunao. Kundi la pili ni makuhani na Walawi. Kundi la pili la uongozi wakati huo ni makuhani na Walawi. Kama mmeshanigundua ninachanganya Agano la Kale na Agano Jipya ili tuweze kwenda angalau kwa muda. Makuhani na Walawi. Sasa makuhani hawa, kila kuhani alikuwa na wajibu wake hekaluni. Kila kuhani, siwezi kueleza hapa wajibu wa kila kuhani mmoja mmoja, lakini kila kuhani alikuwa na wajibu wake, na hasa makuhani wa zamu. Nitaje tu wajibu wa jumla. Makuhani na Walawi walifanywa waimbaji. Jana niliwaambia kwamba kuimba kulikuwa ni kazi maalumu.
Jana niliwaambia kwamba kuimba kulikuwa ni kazi maalumu. Walikuwa makuhani ni walinzi wa hekalu. Walikuwa kama hivi tunavyoendelea kuabudu, makuhani wanalinda Walawi. Alafu hawa Walawi walikuwa wanafanya huduma za ibada na kutoa kafara. Na kwa kawaida, sikilizeni, mnaoandika andikeni mafungu haya, mtayasoma kwa wakati wenu, kwa sababu ya muda sitayapata, sitayasoma sababu ya muda. Hesabu 4 mstari wa 23 na 30 na 35 inaonyesha kwamba makuhani walianza huduma ya ukuhani walipofikisha umri wa miaka 30. Jana niliwaambia waimbaji walianza huduma ya kuimba walipofikisha miaka 25. Lakini makuhani walianza huduma ya kuhani walipofikisha miaka 30. Walipofikisha miaka 50 walistaafu ukuhani wao. Lakini kipindi cha Danieli, wakati wanachukuliwa kule mateka, wakati wa Danieli wanachukuliwa kule mateka, utasoma Nyakati wa Kwanza 23 mstari wa 24 hadi 27. Nyakati wa Kwanza 23 mstari wa 24 hadi 27. Kipindi cha Danieli makuhani walianza kuchukuliwa wakiwa na umri wa miaka 20 badala ya miaka 30. Sasa hatujui nini kileta tofauti hapo, lakini wataalamu wa Biblia wanahisi, wanasema huenda kule kushuka kwa kiwango cha maisha ya watu kilisababisha. Kawaida makuhani hawa walikuwa na watu, makuhani hawa kwa kawaida walikuwa na miji yao, miji maalum, miji iliyoitwa miji ya makimbilio, ambapo kule kwenye miji ya makimbilio, okay, nisiende kwenye miji ya makimbilio, lakini pia makuhani hawa ambao walikuwa na miji ya makimbilio, ikiwa alifiwa mke, hakutakiwa kuoa mwanamke wa kabila jingine, hakutakiwa kuoa mwanamke aliyeachika, hakutakiwa kuoa mwanamke aliyefiwa na mume, isipokuwa aliruhusiwa kuoa binti kutoka kwenye kabila, kwenye ukoo wa kikuhani, au mwanamke aliyekuwa ameolewa na kuhani mume wake akafa. Kwa nini Mungu alifanya hivyo?
Hakutaka kuchangamanisha, hakutaka kuchanganya damu, hakutaka kuvunja ule mstari, ile lineage ya ukuhani, kwamba atoe mwingine amlete huku, atakuwa amevunja lineage ya ukuhani, atakuwa amevunja ule mstari, mlorongo, mnyororo wa ukuhani. Kwa hiyo makuhani ndivyo walivyopatikana. Na leo imeandikwa katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, anasema ninyi ni ukuhani mteule, taifa takatifu. Kwa hiyo leo hii ukuhani ni wa waumini wote. Sasa kanisa la Roman Catholic lilipoanza lilikuja na kitu kinaitwa ukuhani maradufu. Ukuhani maradufu. Walikuwa wanajitahidi kujitetea, double priesthood, kwamba wa kabla ya Yesu kulikuwa kuna ukuhani mara moja, kwamba ukuhani unakuwa wa namna hii. Alafu wakati wetu, hiyo ni nani theology ya Roman Catholic, kwamba tuna ukuhani maradufu, kwamba mimi mchungaji nina ukuhani wangu kama mchungaji, lakini pia nina ukuhani kama mshiriki, maana kila mshiriki ni kuhani. Kwa hiyo tunakuwa na ukuhani maradufu. Sasa katika Yesu Kristo wote tumekuwa makuhani, wote ni makuhani. Kazi ya kuhani ni nini? Ni kupatanisha, ilikuwa ni kupatanisha mtu na Mungu. Sikiliza, kazi ya ukuhani ni nini? Ilikuwa ni kumpatanisha mtu na Mungu. Usipokuwa makini unaweza ukasema kazi ya ukuhani ni nini? Ni kumpatanisha Mungu na mtu. Unaponipatanisha mimi na huyu mchungaji, nimeenda kumpatanisha Mugaya na huyu mchungaji, ni tofauti na kumpatanisha huyu mchungaji na Mugaya. Unaponipatanisha mimi na huyu mchungaji, maana yake mimi ndio na shida, huyu hana shida. Na unapompatanisha mchungaji huyu na mimi, maana yake huyu naanza kupatanisha ndiye ana shida. Kwa kazi ya ukuhani ilikuwa ni kumpatanisha mtu na Mungu, maana yake mwenye shida ni mtu, sio Mungu. Sasa umeisha nifukuza hapo hiyo kengele, ngoja niende haraka haraka. Cheo cha pili kanisani katika mkitazo akida na majemedari. Akida na majemedari utasoma Matendo 4 mstari wa kwanza na wa 5, utasoma Matendo 4 mstari wa kwanza na Matendo 5 mstari wa 26. Matendo 4 mstari wa kwanza, Matendo 5 mstari wa 26. Hawa maakida na majemedari walikuwa ni maaskari na viongozi wa walinzi waliolinda hekalu. Hawa walikuwa ni kulikuwa kuna walinzi wakuu, alafu walikuwa wanaangalia usalama wa kanisa na watu wanaoabudu humo na mali zao. Maakida, unaposoma akida na majemedari, walikuwa ni viongozi wa kanisa waliokuwa wanafanya hayo mambo. Leo maakida na majemedari wanaweza kuwa nani katika muktadha wa kanisa hili la Kikristo? Sasa anza kujifikiria mwenyewe. Alafu kulikuwa kuna mkuu wa sinagogi. Utamsoma mwenyewe Matendo 23 mstari wa 15. Kulikuwa kuna mkuu wa sinagogi, Matendo 23 mstari wa 15. Sinagogi kama jana tulivyozungumza, ilikuwa ni nyumba ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinajengwa zenye uwezo wa kuchukua waumini 6 mpaka 10 wanaoabudu wanaotoka maeneo haya. Kwa hiyo kama tungekuwa tunaenda kwa mtindo wa sinagogi hapa Nyakanazi, kungekuwa tayari na masinagogi mengi. Kwa mfano, wakati wa Yesu Yerusalemu peke yake kulikuwa kuna masinagogi 1156 ambayo kazi yake ilikuwa ni siku ya ibada wanaenda kuabudu humo, alafu siku ya kawaida wanatumia kama shule za kufundishia watoto. Kwa hiyo watoto wengi walisomea mule. Sasa kulikuwa kuna mkuu wa sinagogi. Huyo ndiye alikuwa mkuu. Mkuu wa sinagogi alikuwa anachaguliwa na wanaoabudu hapo kwenye sinagogi, alafu anapitishwa na baraza la Sanhedrini, anapewa cheti cha Sanhedrini kilichosainiwa na kuhani mkuu. Kwa hiyo huyo sasa leo hii mkuu wa sinagogi anaweza kuwa nani katika maisha yetu haya ya kila siku? Lakini wakati mwingine mkuu wa sinagogi aliitwa mzee. Utasoma mwenyewe Luka 7 mstari wa 3. Wakati mwingine aliitwa mzee. Sasa mkuu wa sinagogi leo ni nani? Haya. Alafu kuna mtumishi wa sinagogi. Mtumishi wa sinagogi utamsoma Luka 4 mstari wa 20. Mtumishi wa sinagogi kilikuwa cheo cha pili baada ya mkuu wa sinagogi. Sikiliza. Kulikuwa na kuhani mkuu, mkuu wa sinagogi, mtumishi wa sinagogi. Hao ndio walikuwa maafisa.
Pale field na conference na union tuna mwenyekiti, tuna katibu, tuna mwazini. Hao ndio maofisa. Kulikuwa na kuhani mkuu na makuhani. Ngoja, kulikuwa na kuhani mkuu, mkuu wa sinagogi na mtumishi wa sinagogi. Tuna mzee wa kanisa, tuna karani wa kanisa, tuna mwazini, tuna shemasi. Hao ndio maafisa wa kanisa leo. Nataka ulinganishe mfumo wa kipindi kile na wa sasa hivi, ili usibaki kule kule kwamba mbona hapa leo wameleta kitu kingine kipya kanisani. Alafu tuna kuhani mkuu. Alafu kuna cheo kingine, sababu ya haraka sikukitaja bwana. Sikilizeni, tulikuwa na kuhani mkuu, alafu kuna mkuu wa makuhani. Unajua tunaposoma Biblia tunafikiri kwamba ni mtu yule yule. Tulikuwa na kuhani mkuu alafu na mkuu wa makuhani. Sasa kwa tulikuwa tuna kuhani mkuu, mkuu wa makuhani na makuhani. Waliobaki hapo wengine ni maakida na waimbaji. Kwa hiyo naona tuna mzee wa kanisa, tuna au mkuu wa makuhani na kuhani mkuu, hao ndio kwa maafisa. Sasa tuna mzee wa kanisa, halafu tuna karani wa kanisa, tuna shemasi, tuna muazini, halafu tuna viongozi wa kanisa wanaotengeneza baraza la kanisa. Unaona mfumo ni ule ule, ila kuna mabadiliko kidogo kidogo kulingana na mazingira. Tuna mwenyekiti, tuna katibu pale conference, tuna muazini, tuna wakurugenzi, tuna wachungaji. Sasa wewe bwana, wewe. Mambo yakipendeza ndio unatengeneza maneno mengine. Kwa hiyo nilikuwa nimefika kwenye mtumishi wa kanisa. Mtumishi wa kanisa kwa kawaida ndiye aliangalia usafi na usalama wa sinagogi, alitunza mali zote za sinagogi, alipanga viti, alihakikisha, sio kwamba alikuwa anapanga, alikuwa anaweka watu wa kupanga. Alisimamia upangaji wa viti na aliandaa mahali pa ibada. Alisimamia upangaji wa viti na akaandaa mahali pa ibada. Leo hii anayepaswa kusimamia upangaji wa viti na kuangalia mahali pa ibada ni shemasi. Ila sasa shida, shemasi akifanya hatumtii. Yaani hapa sasa hivi shemasi akisimama akakwambia sogea, usogee benchi la mbele, hautasogea. Lakini kwenye sinagogi ilikuwa ni hivyo. Haya, mkuu huyu wa sinagogi kipindi hicho alipokuwa akifanya hivi vitu hivyo walikuwa wanamheshimu. Leo hii ni nani anaandaa mahali pa baraza la kanisa? Tuna baraza la kanisa, nani anaandaa leo? Unaona utaratibu upo kila kitu. Leo hii makanisa mengi nimeona wanaoandaa mahali tunapofanyia kikao cha baraza la kanisa ni wazee wa kanisa. Nimepatia? Ndio mnafanya hivyo, si ndio? Mbona mniambii ndio? Hapana, ndio hivyo mnafanya?
Ndio.
Poleni. Unaona hapa mkuu wa sinagogi alikuwa haandai mahali pa ibada, ila mtumishi wa sinagogi ndiye alikuwa anaandaa mahali pa ibada. Leo hii anayepaswa kuandaa mahali pa ibada sio mzee wa kanisa, ni shemasi. Lakini anayepaswa kuandaa mahali tunapofanyia kikao cha baraza la kanisa sio mzee wa kanisa, sio shemasi, ni kazi ya karani wa kanisa, maana ndiye katibu wa hicho kikao. Lakini huko utakuta karani wa kanisa yuko mzee bwana hajatengeneza hapa mabenchi vizuri, huyu mzee wa siku hizi bwana, na karani amekaa hapo anatulia. Kumbe ni kazi yake kuhakikisha wajumbe wake watakaaje. Pastor amegusia gusia hapa mwendeshaji wa vikao, nikafurahi. Sasa kengele ya pili imeisha gonga. Mtumishi wa sinagogi aliita majina ya watu waliohudhuria kwenye sinagogi siku hiyo. Mtumishi wa sinagogi alipanga nani atafundisha siku hiyo. Sijui ni nani anapanga ratiba ya wanaohubiri, sijui ni nani. Ni mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa hajapanga ratiba ya kuhubiri safari hii. Sasa huyu mzee wetu wa kanisa ovyo kabisa. Ndiyo, ni wajibu wake kuhakikisha ratiba ya wanaohubiri inapangwa, lakini ni kazi ya karani wa kanisa kuandika ratiba ya wanaohubiri na kuibandika pale.
Ni kazi ya karani wa kanisa kuja kuniambia sabato ijayo ndio tatulisha, maana ndiye anayefanya kazi chini ya mzee wa kanisa. Karani wa kanisa anapokuja kukwambia ni mzee wa kanisa amekwambia. Makanisa mengi ukienda, wazee wa kanisa ndio wanaandika matangazo, sijui na hapa ndivyo ilivyo. Karani wanafanya nini? Ni kazi ya kanisa kuhakikisha matangazo ya kanisa yameandikwa na yametunzwa vizuri, na anapoyafanya, aliyeyafanya sio ya karani wa kanisa, ni mwazini wa kanisa. Sasa nisiingie kwenye utendaji, kumbuka niko kwenye kanisa na shughuli zake. Unaweza kufikiri kama nafundisha kipindi cha maombi sasa hivi, lakini niko nafundisha kanisa. Wake za makuhani. Wake za makuhani waliheshimiwa kama makuhani wenyewe wanavyoheshimiwa. Mke wa kuhani alipofika mahali alipewa heshima yake kama mke wa makuhani wa kuhani, kwa sababu si kila mtu alikuwa na sifa ya kuwa mke wa kuhani. Haya, wanaoheshimu mke wa mzee wa kanisa wasimame. Si ndivyo hivyo? Si tunajifunza kutoka kule? Ni nani kati yetu mke wa mzee wa kanisa akichelewa atampisha kiti? Lakini kumbuka, huyu mzee wa kanisa alipowahi ni kwa sababu yule mke alimuhudumia. Hivyo huyu mzee wa kanisa amewahi kuja kuhudumia, alafu yeye amechelewa kwa ajili yako. Ni nani kati yetu? Angalau mke wa mchungaji maeneo pengine wanamheshimu heshimu kidogo, sio sana. Tena akiwa mgeni. Tena mke wa mchungaji huyu hapa amefunga ndoa hapa tunamuona, huyo ndio hamna kitu kabisa. Sema huyo piga teke kabisa huyo. Huyo. Lakini tayari ni mke wa mchungaji, ana sifa. Yaani mimi hapa ningekuja na mke wangu. Kwa kuwa mimi ni mgeni, akikosa kiti wote mnakimbia kumletea hapa. Kwa kuwa ni mke wa mchungaji mgeni. Ila siku nikihamia huo mtaa, akikosa kiti anasema acha nisimame ni mama mchungaji. Hivi mna akili sawa sawa nyinyi Waadventista au zimeenda kutembea? Alafu nyinyi ndio mnadai eti kanisa letu limejengwa juu ya misingi ya manabii na mitume. Msingi wa manabii ni hapa. Waliheshimu mke wa kuhani, na kuhani aliheshimiwa. Hivi ni nani mshiriki kati yenu hapa ambaye mzee wa kanisa akitokea kule ataenda kumpokea mkoba wake? Maana ule mkoba ndio una masomo yanayokuja kufundisha wewe kiroho. Ule mkoba ndiye amehangaika usiku kuandaa masomo aje akufundishie wewe uende mbinguni. Ili unaona ni wa kawaida kabisa. Sasa nimetolea mfano wa mzee wa kanisa. Rudi kwa mkuu wa shule Sabato, huyo ndio afahamiki kabisa. Rudi kwa mwalimu wako, anasema haka ni kamwalimu ketu ka kwaya. Rudi kwa shemasi mkuu, yani basi rudi, sijui kwa shemasi wa kawaida, sijui kwa mkuu wa wana wa kike, sio nani. Viongozi wakati wa Biblia waliheshimika sana. Heshima hiyo imepotea kwenye kanisa la Mungu, na tunasema tunaenda mbinguni, na kanisa ile halijabadilika, ni lile lile, misingi yake ni ile ile. Sasa kama umeibadilisha, anza kubadilika mwenyewe kimoyomoyo. Usisubiri wengine wabadilike. Anza kumheshimu mzee wa kanisa, anza kumheshimu mke wake, anza kumjali, maana ndiye anafanya yule mzee wa kanisa afanye kitu. Kengele ya pili imegonga. Ninaomba kesho tutaanzia utawala wa kanisa wakati wa mitume hadi sasa. Kesho tutaanzia utawala wakati wa mitume.
Ya kanisa na shughuli zake. Ametuonyesha namna mfumo uliokuwepo hapo tangu zamani na hivi unavyoendelea. Yawezekana kuna sehemu tulikuwa tumeenda kinyume, sasa tunaenda kurekebika. Jina lako litukuzwe. Tunaomba sasa uendelee kubariki vipindi vingine vinavyofuata. Tunaomba katika jina la Yesu, amina.